Wauguzi, sisi ninyi ni wadau wetu. Mimi nilikuwa niliumwa magonjwa yote mpaka ugonjwa wa korona ulinipata, nimepona. Afi mtu hapa, nimegoma kufa, nipo. Nilienda kumwombea mtu akasema ana kisukari na kansa, nikamkumbatia nyuki akumbatie chupu chupu nife. Lakini nipo kwa ajili yenu. Wauguzi oye! Hii kazi yenu ni muhimu sana. Kazi yoyote muhimu duniani inalaumiwa. Yoyote, mwalimu, muuguzi anayepandikiza maarifa na afya kwa wanadamu lazima mlaumiwe. Sababu unapokea watu wenye changamoto ya maisha. Kwa hiyo niwatakie jambo hili moja. Nilikuwa muasisi wa HCF, Healthcare Christian Fellowship, ile ambayo ilikuwa watu wa uguzi wa afya, kama wengine wapo member hapa, ilikuwepo kipindi cha nyuma. Mke wangu ni daktari amestaafu Amana Hospital, lakini nimemwacha Seattle, America. Nilikuwa naye Dallas, Texas, nikaenda naye Houston, baadaye nikamwacha nikaenda UK, yeye alienda Atlanta, Georgia, nikarudi kumchukua, nikaruka naye kwenda Rock Island, nikaenda naye Iowa City, nikaenda naye Kansas City, hapo nimemwacha. Nikaenda Las Vegas, nikamwacha ameruka kule, hawasemi site kama Msukuma Sarah. Pesa Sarah. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme neno la mwisho hili, maana kila kitu kwa kiasi. Urefu kiasi, ufupi kiasi, unene kiasi, wembamba kiasi. Ndio wengine wakiwakaribisha kufanya maombi kwa ajili ya chakula wanaombea mpaka vita vya Ukraine. Kwa hiyo ngoja twende kwa kiasi, kila jambo kwa kiasi. Kwamba ninyi watu wanaokuja hospitali ni wengi kuliko wanaokwenda misikitini na kanisani. Kwa hiyo hata kama hamna dawa, mnayo lugha ya kuwaambia msikate tamaa. Hata kama dawa haipo, maneno mazuri yapo. Msivunjike moyo, ni kazi muhimu sana. Kama vile wasaidizi wa Mungu kurudisha uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo ni kazi muhimu sana. Kama Mungu analaumiwa na nyinyi mtalaumiwa. Yule Mungu aliyewaumba wanadamu wanamlaumu, na nyinyi mtalaumiwa. Hiyo kazi ipo. Mnashughulikia watu ambao wanapita kwenye mateso. Mnatusaidia kwa safari ya maisha. Msikate tamaa vijana, wasichana msikate tamaa, wavulana msikate tamaa, wababa kuanzia miaka 40 msikate tamaa. Wanasaikolojia wanasema miaka 40 ndio mwisho wa kutafuta, waongo. Miaka 40 unatafuta kwa akili, vijana wanatafuta kwa nguvu na akili. Ndio maana hakuna mganga kienyeji mzee, mkijana. Waganga kienyeji wote wazee wazee kama sisi. Kwa hiyo tafuta maisha hapo hapo ulipo, Mungu amekuweka, lipo kusudi. Waambieni watu hata kama wataondoka duniani, waambieni habari za mbinguni. Wanaokuja kwenu ni wengi. Nimezaliwa hospitali, nitafia hospitali. Watu wengine wajinga wakiniona Muhimbili wananiuliza hata mchungaji pia unaumwa? Nasema hapa ndipo nilipozaliwa, narudi hapa, ndio safari yangu. Safari yangu ilianzia hapa na lango langu la kwenda mbinguni litaanzia hapa. Kwa hiyo ninyi ndio mnanisaidia kwenye lango la kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Msikate tamaa na kazi hii muhimu sana. Na ni vizuri mtu kama una akili wa daktari au wa nesi, sababu ashtuki na ugonjwa. Mimi mke wangu ashtuki na hema, hehe, anasema hichi cha mtoto tu, ufi hapa tulia. Na Mungu awabariki. Unaolewa na mtu mwingine ugonjwa kidogo ana hema, chipsi, chipsi, chipsi na Fanta Orange, chipsi. Yeye nikimaliza kutapika ananipa chakula, itatulia tu tumbo, utaelewa mwenyewe. Ukija chips anakuambia kula mlenda, cha hofu. Oa nesi, oa daktari. Mungu awabariki sana. Hashtuki na mafua wala nini. Corona mke wangu hajastuka. Ametulia, tunasema kuondoka, nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi, yeye yuko. Na nikaona kwamba utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Wembamba fahari, urefu uumbaji, unene kupenda, ufupi maonyesho. Kwa hiyo sisi wenye vimo hivi vya maandamano, wabishi wa kukua, kama albamu toleo la mwisho hili, ninamshukuru Mungu nimeacha, lakini mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Usikate tamaa, akili yako na afya yako ndiyo mtaji. Hapo ulipo ni kituo tu cha safari yako ya maisha. Maneno ya wanadamu ni kawaida. Kama hakuna changamoto kwenye maisha, wewe ni msukule. Changamoto ni muhimu. Hata kazini kama hakuna, mmekuwa misukule wote. Hata ukioa mke, mke na mume lazima kuna changamoto. Mke anakereketa, mume anaudhi. Ndio maana mke anakuuliza hata kama wote mko ndani, anayepita nje nani? Mwambie kibaka huyo analala. Wote mko ndani. Mimi mke wangu ananiuliza mbona sikuelewi? Namwambia hata mimi mwenyewe sijielewi. Kwa hiyo anaanza kulia, naona kumbe sijielewi hata mwenyewe, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama kazi hii haina changamoto, nendeni mbinguni ndio hakuna changamoto, na makaburini Kinondoni hakuna tozo wala bango. Hapa duniani kama upo, changamoto ni muhimu. Kwa hiyo niseme mimi ni mkurugenzi wa Hananja.
Ajili ya vijana wa dawa za kulevya naletewa kila siku, na ninajenga sober house kule Kibaha Mlandizi, nimenunua ekari 10 najenga kwa ajili yao, ndio kazi napenda. Lakini mimi pia nipo kwenye taasisi ya changamoto ya afya ya akili kutoka